E bwana, Mdoli akienda kunywa hicho kinywaji ama hiyo juisi ambayo amepewa na Kizibo atakwenda kupoteza mtoto wake aliyeko tumboni, lakini pia anaweza akapoteza maisha yake pia. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapo, ndugu wapenzi watazamaji, ni kwamba anatakiwa ashtuke, na mtu ambaye tunatamani kuona anamshtukia mtu huyu hapa ambaye anaitwa Kizibo, nafikiri kwamba Baba Karobo ndiye anatakiwa kushtuka zaidi, kwa sababu anamfahamu vizuri sana mdogo wake Kizibo, yani anaifahamu tabia halisi ya Kizibo, na wasiposhtuka hapo, mimi niseme tu kwamba tunakwenda kumpoteza mtoto, tunakwenda kumpoteza mjomba, lakini pia tunaweza tukampoteza pia binti, kwa sababu lengo la Kizibo pamoja na Kisuzio sio kuweza kutoa ujauzito tu, bali wanahitaji kumtoa binti ambaye anaitwa Mdoli kwenye maisha. Yani kiufupi ni kwamba Kisuzio akienda kufanikiwa kwenye huu mpango, moja kwa moja ni kwamba tutakwenda kumkosa binti ambaye anaitwa Mdoli. Kwa hiyo cha kuomba hatu hapo ni kwamba huu mpango naomba uweze kufeli. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwenye episodi inayofuata? Mimi nafikiri kwamba huu mpango huenda ukafeli, kwa sababu tunatambua kwamba wapo watu ambao wanatamani kuona maisha ya binti ambaye wanamuita Mdoli yakiendelea kutaradadi, yakiendelea kushamiri kwenye life hii hapa, yani kwenye dunia hii hapa. Sasa kuna kitu pia ambacho nafikiri wengi mtakuwa mmeumia sana ukijaribu kuchukua hasira ambazo Baba Karobo yuko nazo kwa sasa, akimuona Sonia, sijui ni kitu gani ambacho atamfanyia, kwa sababu hiki ni kitendo cha udhalilishaji. Hebu assume, unawezaje kumpeleka mtoto wako wa kumzaa kwenye danguro? Kwa sababu niseme tu danguro, kwa sababu tunafahamu pale mahala ambapo Sonia aliweza kumpeleka binti ambaye anaitwa Karobo ni sawa na danguro, kwa sababu alikwenda kufanya vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipiga vita. Yani kiufupi ni kwamba vitu ambavyo kimaadili havifai kuigwa. Sasa maelezo ya Karobo kuhusiana na huyo mwanaume ambaye mama yake aliweza kumpeleka kwake Madevu ni kwamba binti ambaye wanamuita Mdoli ameweza kuvuta kumbukumbu na kumtambua huyo Madevu ni yule ambaye alimtongoza kule nyuma. Lakini watu wamejiuliza ni kwa nini Mdoli hajamwambia Baba Karobo ya kwamba huyo mtu anamfahamu, yani Madevu anamfahamu, alishawahi kumtongoza. Hii moja kwa moja inatuonyesha kwamba binti ambaye anaitwa Mdoli anampenda Baba Karobo kwa asilimia ngapi, kwa sababu angekuwa hampendi angemwambia ukweli kwamba alitongozwa, lakini kwa kuwa anajua kwamba inaweza ikampeni Baba Karobo ya kwamba anamwambiaje kwamba alitongozwa na mwanaume mwingine, hii hapa inaweza ikampelekea Baba Karobo kuanza kujenga kitu ambacho wanakiita wivu. Japokuwa wivu ni mzuri sana kwenye mahusiano, lakini kuna wivu mwingine ukimpata mtu ambaye sio sahihi unaweza ukaleta ugomvi mzito sana kwenye maisha ya ndoa. Sasa pia kuna moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yameweza kutrend, yameweza kufanya vizuri, yani kiufupi ni kwamba mimi nimeweza kufurahia kitendo ambacho mwamba Bwana Fashion ameweza kukifanya, yani kumlalua viboko huyu mwamba Bwana Rufa imekuwa ni kitendo kizuri sana kwangu. Nafikiri wengi mmeweza kufurahia. Lakini je, umeshajua ama umejaribu kuchunguza na kufikiria mara mbili mbili ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea baadaye pindi ambapo Mr. Rufa ataachiwa huru? Yani kiufupi ni kwamba pindi ambapo Mr. Rufa ataweza kuponyoka mahala hapo. Mimi nafikiri kwamba Mr. Fashion amefanya kosa kubwa sana, kwa sababu ninachoona hapo kinakwenda kutengeneza ugomvi mkubwa sana. Yani kiufupi ni kwamba Rufa moja kwa moja amezidisha hasira zake za kuhakikisha kwamba anamdhuru mwamba bwana nani, Bwana Fashion, kwa sababu ameweza kufanyiwa kitendo cha kuaibishwa hapo, kama ulivyoweza kuona ilikuwa ni mbele ya mwanamke wake wa zamani Nasra. Sasa tuendelee kuichambua hii sehemu, ndugu mpenzi mtazamaji. Hivi unafikiri huyu binti ambaye wanamuita Kizibo utampa jina gani? Kwa sababu mimi naona hata hilo Kizibo halimfai. Yani binti anawezaje kumfanyia mambo yote haya kaka yake? Yani kaka yake wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja, mke wake anataka kumuua. Hii imekaaje? Yani sijui nimpatie picha gani huyu mwanamke Kizibo. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na tukio zima la mwamba ambaye wanamuita Fashion. Yani Fashion amekwenda kutengeneza ugomvi mkubwa sana. Yani kiufupi ni kwamba anakwenda kujiongezea adui. Unajua ni kwa nini?
Ili tukio la mapolisi maafande kuja kumkamata Mr. Fasheni, nafikiri kwamba kifungo chake hakitachukua muda mrefu sana, kwa sababu alihitaji kuweza kubaka lakini hajabaka, japokuwa itamchukua muda kidogo kuweza kukaa gerezani. Pindi ambapo atatoka, umeshafikiria kwamba atafanya kitu gani kwa binti ambaye anaitwa Nasra? Unafikiri kwamba atafanya kitu gani kwa mwamba bwana Fasheni? Yes, mi nafikiri kwamba Rufa akitoka huko jela, episode zinazokuja atakuja kufanya kitu cha kipumbafu sana ambacho kitamgharimu kuweza kufungwa kifungo cha maisha. Yaani kifupi ni kwamba utashuhudia mwenyewe ni kitu gani ambacho Rufa atakuja nacho, kwa sababu sidhani kama Rufa atakubali kuweza kudhalilika hivi kama jinsi ambavyo ameweza kudhalilika mbele ya binti ambaye wanamuita Nasra. Sasa tuichambue hii sehemu. Hivi umejiuliza kwamba ni kwa nini binti yoyote yule ambaye anaingia kwenye maisha ya Madevu lazima aende kwa mganga, kama ilivyoweza kuwa kwa mwanamke ambaye anaitwa Sonia, naye alipenda pesa kama jinsi ambavyo binti ambaye anaitwa Remi amependa pesa kwa huyu jamaa Mr. Madevu. Moja kwa moja kimbilio lao huwa ni kwa mganga, lakini wanachokosea ni kwamba wanakimbilia kwa mganga yule yule ambaye ni rafiki yake na Mr. Madevu. Sasa moja kwa moja hapa Remi kinakwenda kumramba, yani kiufupi ni kwamba anakwenda kuchomwa. Lakini ni kwa nini huyu jamaa huyu mganga hajaweza kumwambia Mr. Madevu ya kwamba huyu binti amemfanyia kamchezo fulani hivi kakumroga? Ni kwa nini hajamwambia? Kwa sababu tunafahamu pindi ambapo Madevu alikuwa kwenye mahusiano na Sonia, huyu mganga alimpelekea taarifa mapema sana, lakini jinsi ambavyo mwamba bwana Madevu amereact inaonekana kabisa hajapewa taarifa na mwamba huyu hapa ambaye wanamuita nani? Wanamuita mganga. Hii inaonekana kwamba huyu mganga naye ni snitch kwa mtaalamu bwana Madevu. Yaani kifupi ni kwamba huwa analeta taarifa baada ya kumla mwanamke wake, na hicho ndo nafikiri ni kitu ambacho kinakwenda kumtokea Remi, then ampelekee taarifa bwana.